Yeah.
UnitalentShow.
Where do you see yourself?
Okay, I see myself at the peak winning the UnitalentShow.
Winning, right?
Yeah.
Like winning, winning, right?
Yeah.
10 million T shillings.
Okay. I'll use it as a capital to start up my living my career.
Wow.
Nice.
Wow.
Yeah.
Okay. Let's take it.
Anakwenda kwa jina la Nelson Fabian kutoka Chuo cha Sanaa Bagamoyo, TASUBA. Kaa mkao wa kula kusikia alichokuandalia.
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold is still too little. These hands could hold the world, but it will never be enough, never be enough for me. Never, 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 never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me. Oh, the shine of thousand spotlights, oh, the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold is still too little. These hands could hold the world, but it will never be enough, never be enough for me. Never, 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 never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me. For me.
Kusema ukweli wa Mungu, you're exceptional. Your voice, your style, mziki unaochagua, sina budi ya kusupport talent yako kwa sababu umeonyesha uwezo wa kuimba mkubwa.
Thank you.
Singing is not about singing Swahili song because Swahili songs watu wanakopiana sana, but you show the ability of something universal. So I give you a tick, my boy. I give you a tick.
Thank you. Thank you so much.
Makofi tafadhali.
Thank you.
Okay, Nelson, mimi nilijua tu kama utakuja kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo wala yani ulivyofanya umeni surprise zaidi kwa sababu nilikuwa nasisimuka tu, nilikuwa nasikia vipele vidogo vinakuja kwenye mwili, lakini you're amazing.
Leo umejitahidi sana. Kuna sehemu pale kwenye neva zile kama zilikuwa zinachomoka. Uongo kweli? Kwenye zile neva zile. Wewe unahisi umekosea wapi leo?
Okay.
Where?
Oyo.
Kuna muda wa kuswitch kutoka kwenye bridge.
Yes.
Ndo kidogo nilitaka kutoka ila I tried to come back.
You tried, yes.
Yeah.
Lakini kwenye zile neva zile. I think zilikuwa kama zinataka kuchomoka zinarudi, zinachomoka zinarudi. Lakini so far so good, man. Your voice is something else.
Thank you.
Keep it up. Lakini hizi nyimbo zako za kwenda juu pia uziangalie, tunaenda kwenye mashindano.
Keep it up.
Wakati mwingine watu wataleta zile nyimbo ambazo simple alafu kelele zitakuwa nyingi.
They're catchy, yeah. Watu watashangilia nini.
Zitakuwa zile nyimbo ambazo ziko catchy. But then it doesn't matter kwa sababu kuna majaji. So itakuwa sio kitu kibaya sana. Wewe endelea kufanya unachokifanya.
Thank you.
By the way, leo una ile look ya kistar kabisa.
For real. Hata performance yake leo imekuwa tofauti.
Yep.
Thank you, man.
Thank you.
Ladies and gentlemen, shout out to the Legion.
Na hawa ni Black Wolf kutoka Water Institute. Jamaa wamekuja kwa mbwembwe kweli. Okay, let us see yaliyomo yamo.
Jua kwamba wewe ndo wangu, baridi ya roho saisha na hamu, sura yako dawa kwangu, raha za kumbuka ndo zangu, mahaba yako ndiyo tiba yangu, nyota yako ng'ara kwangu. Hebu tathmini kisha nipe jibu, hivi kwa nini hutaki kunijibu? Mitihani yote nimeshinda, nadhani wakati penzi letu sisi liwe wazi. Roho yangu inauma maumivu, sasa basi, sasa basi, niko thabiti, nielewe, pesa sio mapenzi, pesa sio mapenzi, kwa utezi huu nielewe baby, nakuhitaji mpenzi, wewe ndo faraja yangu, wewe ndo faraja yangu, faraja yangu, you're my baby. Kwamba wewe ndo wangu, baridi ya roho saisha na hamu, sura yako dawa kwangu, raha zangu kando zangu, mahaba yako ndiyo tiba yangu, nyota yako ng'ara kwangu mimi.
في رياض تجويد هناك أيضا
تخصصية.
Shika moyo mkataba, walete chokochoko unakaba, umenitisha mijini mahaba aba, aba. Nyoka tuli pangoni, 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 akikona sikia oni, aoni, aoni. Nipoteze wanisake kwa tochi, wateseka wanasaga magoti, bendera inusu mlingoti, kama kesi ya kupeleke kwa koti.
Najinenepea, ameridhia, nakula kisela, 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 kidaruse, daruse, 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 daruse,
panda, shuka, panda, panda, shuka.
Mchumba kibo, kibo, kiboko boko, kibo, mchumba kibo, kibo, kiboko boko, kibo. Bebe mi ndo nishakwele, shakwele, shakwelewa. Piga pini, piga ndele, piga ndele, ndele. Tusonge mbele kwa mbele, washamba wanaona gere, gere.
Amazing performance. Nimependa kwanza mlivyojipanga. Mmethubutu kuleta magita na vinanda kwenye stage hii.
Milioni 10 mnaitaka vijana wangu. Mimi mkiwa mnanipa performance kama hizi. Hivi milioni 10 mkiwa mnanipa performance kama hizi, mimi napiga tiki tu.
Usiahidi, usiahidi sana, usiahidi sana.
Si unajua tena mtu mzima dawa.
Ah, okay. Nataka utoe milioni 1.
Performance ya kibabe. Asanteni Black Wolf.
Nyie mnajua kunyoosha majaji. Yani, instead of judging sasa tunaanza kuenjoy. Yani mnatu entertain, yani tunakuwa kama tuna enjoy, yani kama tumelipia hivi. Nyie kiboko. Napenda mnavyojiandaa, yani mnachukulia hii kitu serious. Kwa hiyo nawaheshimu sana. Respect.
Bana hatari. Mmejikoki, inaonekana mnajipanga kila siku mna surprise. Sema mwanangu wa katikati hapo kuna time kama unakuwa unawashangaa, yani kama kuna time kama kuna step unaona ameanzisha. Kama mstarini. Uongo kweli? Ukweli uongo? Ehe, acha kusikilizia zile pale, zile pale zinakuwa zinakata max kwa sababu kamera zitakuwa nyingi, utaonekana kwamba unaigilizia.
Wewe ukionekana unacheza vibaya tunakutoa wewe, lakini Black Wolf hawatoki.
Umeelewa? Now he's good, lakini yani anaonekana kama kuna time kama inabidi afuate kwanza wenzake wamefanyaje, afu naye ndo akae mstarini. But so far so good.
Sio mbaya, yani all in all.
Do you remember this guy? Mwamba alimfanya TID mnyama ghafla ageuke Shorkan. Mwenyewe anajiita Prince Ben na huyu anatoka Water Institute.
Oh. Yes, it's true, I'm not good at a one night stand, but I still need love 'cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, you hold my hand. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This in love is clear to see. Oh, won't you stay with me? Why am I so emotional? No, it's not good looking, some self-control. And deep down I know this never works. Oh, you may lie with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This in love is clear to see. But darling, stay with me. Oh, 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 hey, hey. Oh, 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 oh. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This in love is clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This in love is clear to see. But darling, stay with me. Thank you.
Okay, Prince Benny. Sasa Prince Benny umeimba vizuri, lakini when you comes to do the artificial voices, hizo I don't say slightly, but unamungunya mungunya and then a bit off. Hicho kidogo cha kwanza, but umeimba vizuri. Kingine, Najua wewe haujawahi kuperform kwenye stage mara nyingi, but I should give you a hint how to handle that microphone when you perform, especially when you go on the higher key, higher pitch. You can't just put the microphone karibu hapa wakati umeenda kwenye higher key. You will put a lot of distortion. Ndio maana hapa tunasikia kama. So next time when you go to the higher key, unafanya hivi so that you give space to the microphone na sauti yako ili tusidistort. Umenielewa baba? Lakini you are a good singer still. Mimi nakupatia nafasi.
Umefanya vizuri.
Thank you.
Yeah, fanyia kazi tu aliyokuongezea kaka TID hapa. Ukifanyia kazi you are the best. Yaani ukitoa hayo mengine you are the best.
Thank you very much.
Yep.
Bana Beni bana, hata washiriki waliopita nimetoka kuambia the same thing kwamba kinyang'anyiro kinaenda kuwa kikali. Sasa hivi mmepewa vipaza. Unajua kipaza hicho bana kikiingia kwenye speaker humu kinapumua kweli kweli. Kwa hiyo ni kila kitu tunasikia sasa hivi, tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hivyo make sure kabisa unapokuja mwanangu umefanyia mazoezi vizuri hizo notes zako, maanake kuna sehemu kama leo umevunja sana. Yaani umeanza vizuri lakini katikati unavunja, kwa unavuruga kila kitu ulichokuwa umekifanya nyuma vizuri. Inanitoa kabisa yani kwenye mood. Alafu kipanda juu kama alivyosema TD, yani ndo hatari. Kama alivyokupa maelekezo, fanyia kazi, lakini competition sasa hivi mwanangu imekuwa noma. Au vipi?
Sawa sawa.
So mazoezi kwa wingi.
Thank you, thank you. Asante.
Poa.
Sawa.
Yeah.
Okay, now he goes by the name of Martin Gondwe from Mwalimu Nyerere University.
Karibu sana Godzilla, King wa Salasala, najua unanifahamu vizuri, naitwa Albert Mangwair. Kifo chako changu vyote vimekuwa sawa, ila tumetofautiana wema, rasmi madao. Napo napagawa kuona bado wanaopimia ni vidume tu, hata mabinti ni mateja. Wapi anapitia, wapi anapoingilia, ameniumiza, amemaliza fedha za mwanangu Ilala. Nashukuru uliniombea kila day, hasa kwenye freestyle yote kumkumbuka mamen. Kwa hilo sina say, hata Tanzania wanazidi kutombea, amen. Oh, Bongo inakumbwa na majanga mengi, tumempoteza na mpaka mengi. Mdogo wangu mdogo kijani, Bwana amemkosa mamake, yes nini je? Tani wananiita yatima, sina baba sina mama. Kwenye sayari wananiita ni Mungu Baba. Ndugu wanaonipenda siku hizi siwoni tena, naisaidiwa na watu baki ngali ndugu wamejaa, washanipiga chapa ya bangi kisa muziki bana, kila nikipata shida wanateleza kama nyoka, chana na ndugu wa mbali, damu yangu hawa ndo kabisa wananikana na mtaani wananisema. Ona sina kitu cha kushika, ona maisha yangu yamekuja na kuanguka, ona kipaji changu hawakioni kabisa, naweza fanya kwa visa hata freestyle na chana cheki mbele yangu ni majaji mtu free, naweza nikachana hata freestyle. Yule pale anaitwa TID, kichwani kapiga kokoto fani VIP, chini guess what, kapiga pensi, niko fresh light, cheki fresh, katikati ni dada yetu ni Rosie, ukimwona ni Kasley Queen, mtoto wa Mbezi, akumbe vitu vyangu fulani vya Kinyamwezi. Nimetulia hapa juu ya stage, nyuma yangu ni black body, hapo nimehesabu fulani tu wameya rosti. Yule sijini nako mtoto wa Arachuga kipato, cheki navochana natoa macho, vipi nimekosea, unafanya nitakacho. Maunyama kama haya yako fresh, mwanzo walihisi labda nimekotea kwa deki, cheki chance ikisharudi kwa deki namaliza, mimi ndo mtoto kwa stress na home kwetu wananiitaga ninja, ukiweka mboga tu lazima tazikomba, maana sinaga mambo ya kuvunga, kasema sina kitu labda wana rap paka choni wanasema gweni chizi. Sometime nakula kijiti, wanasema mimi nakula hivi, kila sintofanya kitu gani? Oh, naanza kuachana kameramani kama mnavyoona, hizi zinaitwa freestyle. Alaka alaka swako fo. Oh yeah. Oh, naanza na huyu.
Unataka wachane hadi hao bwana? Ah.
Bwana, Waswahili wanasemaje? Kuna msemo mmoja unasema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Dawa.
Next time tukikupatia nafasi, naomba urudishe ile morality yako uliokuwa nayo mwanzo. You need to have that punch. You're doing hip hop.
Hip hop is all about flossing, you know what I'm saying? Style, rhyming. You know, you need to rhyme. Give it up. You know what I'm saying? Yeah? You know what I'm saying? Yeah, man.
Okay.
It's a hip hop guy. I have to act like a hip hop guy too.
Kitu kizuri sana kwako kung'ang'ania nafasi ya kurudia kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Inaonyesha kwamba una moyo na una hari na unataka kweli kushinda hichi kitita. So I think umeshaona nini kinachotakiwa kufanya. Next time kama utapata nafasi inabidi uje vizuri. Come up with a concept. Njoo uje tuimbie vitu tusikie, tuelewe unaongea nini, kama ni punch iwe punch. Nimependa tu hapa mwisho kidogo umepiga freestyle, kitu ambacho yani kikawaida kawaida kwenye mashindano kama haya na sehemu tuliokuwepo kama stage tuliofikia sasa hivi, sio mtu anaweza kufanya freestyle kwenye sehemu kama hii. Otherwise ingekuwa mtu mwingine angekuwa ameshatuboa.
Mambo mpenzi. Usiseme hivyo Mai.
Niache.
Mimi ni wako.
Mubezi Henry ndiyo jina lake. Huyu ni mwakilishi kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo, Tasuba, the only actor remaining in Unitalent.
Mr. Komba, mwanao anasumbuliwa na tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Kila siku ikifika saa 6 anadai damu. Tumejaribu mapadri, dawa aina zote, chakula kizuri, lakini hamna mafanikio.
Hamna njia nyingine, dokta?
Imebakia njia moja tu. Sidhani kama utaipenda.
Doctor, are you serious?
Sorry Mr. Kombo. Dawa hii hapa. Maelekezo unayofahamu.
Baba,
Sidhani kama utaniruhusu.
unajua kunichukua?
Mwanangu, jua nakupenda sana na vyote ninavyofanya ni kwa sababu nakupenda. Shika hii dawa.
Baba naomba.
Ndiyo mwanangu, inywe dakika 3 kabla saa 6, sawa?
Itanipona. Nitapona baba. Nitapona.
Kunywa. Niahidi hicho mwanangu, niahidi.
Baba usiondoke please. Baba nakuhitaji.
Mpenzi, unafanya nini?
Nakunywa dawa.
Dawa? Hiyo sio dawa, ni sumu, utakufa.
Kifo ndo dawa.
Subiri basi, subiri saa 6 tunywe wote. Alex, Mai, niangalie. Najua huoni kitu zaidi ya sauti. Angalia vizuri. Mimi ni jini. Na kunyanyasa sababu nakupenda sana.
Niache. Please, niache.
Mai, please. Nakuomba unanipenda mara 3 tu kabla hujaamua kuniua. Maana bila wewe mimi siwezi kuishi. Nishike please. Mjinga sana wewe. Sasa umekufa. Mwili wako wangu. Asante kwa kuniambia unanipenda mara 3.
Sasa nitaanza kulipiza kisasi. Mmoja baada ya mwingine.
Leo umenifurahisha pia. Mpangilio wako na mtiririko wako unaonekana una rehearse vizuri. Akiongea unaongea wewe as if ni watu wapo hapo. Keep it up.
Unafanya vizuri kiukweli. Yaani mimi uvoingia nikasema yani ukizingua leo ni bonge la X. Lakini ulichokifanya umenifanya tu ni yani umenistaajabisha.
Mwezi bana, leo performance pia imekuwa kali.
Yeah.
Lakini tunaenda kwenye kinyang'anyiro kizito zaidi, so tunatarajia na wote endelea kutuletea mambo mengine makubwa makubwa.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
Nikumbusha zamani sana kipindi cha dance. Achana na hayo mambo. Mambo vipi? Nafikiri mpenzi mtazamaji unatazama University Talent Show muda huu, una enjoy, unapata burudani. Yes, na performance ambazo zimefanyika siku ya leo kiukweli ziko hot. Mimi na wewe tunatamani sana kuona nani tunaenda naye kwenye finali, nani leo pengine itakuwa bahati yake mbaya. Nafikiri ni wakati mzuri sana, wakati ambao judges wanachanganua changanua mambo yao kuyaweka sawa, kumwambia huyu umeenda, wewe umebaki. Basi tuwasikilize kidogo kwa upande wao. Labda nianze na TID Mnyama. Brother, mambo vipi?
Mambo ni kama unavyoona, tuko safi, tuko na mood ya kichuo chuo. Kama unaona background yetu, a lot of books.
Of course.
Nimeshasoma novel mbili, nimesoma novel tatu.
Yeah.
Nimekuwa nimechangamsha akili, lakini I'm telling you leo tumepata tabu sana kukatakata hadi kumpata yule ambaye anastahili. So to me leo kazi yangu ilikuwa ngumu. Tumebishana na Rose hapa, tumebishana na Jinako, lakini mwisho wa siku tumesimama kwenye kipaji, akili, motivation, na vitu hivyo ambavyo ndio tumeviangalia sana, na nani ambaye yuko very promising.
Labda Of course. Yeah. Madam Rose, kwa upande wako wewe unazungumziaje mchakato mzima in general?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, hapa tulipo sio pabaya.
Yeah.
Kinyang'anyiro kiukweli ni shida. Talents ni nyingi sana, yani kila mtu hapa unajikuta wewe unamtaka huyu, huyu mnampenda wote. Yani inakuwa tabu kwa sababu kiukweli wote waliokuja una vipaji.
Yes.
Lakini so far so good, kwa sababu tuko na wataalamu hapa, basi hakuna kinachoharibika.
Na nafikiri uzoefu ambao mnao judges wetu tunategemea kupata talents kiukweli ukweli. Bwana Chief Judge G Nako G Warawara.
Of course.
Tusikie chochote basi mpaka hapa muda huu.
Kusema la kweli mashindano yanaendelea vizuri, na kwa washindani ama washiriki mashindano kwao ni magumu sana. Lakini vile vile sisi tunapata wakati mgumu, especially siku ya leo tumepata wakati mgumu sana kuwachuja watu kwa sababu unajua mtu anapojua anaelekea kwenye level fulani nyingine anakuja amejipanga. Kwa hivyo tunapata wakati mgumu sana wa kuwachuja, na sehemu ya kuwachuja huwa inatia huzuni sana. Kwa hivyo pia kama una huruma, kusema la kweli, kinyang'anyiro kinazidi kuwa kigumu zaidi. Kila mtu anakuja hapa amejipanga. Kwa hivyo sisi tunataka best of the best. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila tunachoweza kuhakikisha kwamba tunapata talent ambazo ni zile cream zenyewe kabisa. Yes.
Yeah, bwana, nadhani umewasikia judges ambao ndio wasimamizi ama lecturers wetu kwenye University Talent Show. Sasa mimi nataka nikuletee washiriki muda huu, twende tukaangalie sasa yupi anakwenda na yupi ambaye anatuagia mashindano yetu kwa siku ya leo. Na nikukumbushe kama umesahau kwamba hawa watakaopita leo wanakuwa wameingia straight finali.
UnitalentShow.
At the end of the day, competitions are competitions. Now let's hear from the judges. Who is in and who is out.
Poleni na hongereni pia. Tutaenda kutaja majina ya watu watatu waliotoka, lakini vile vile kutakuwa na watatu ambao wataenda moja kwa moja kwenye fainali na watatu watabaki kwenye best loser.
Naona jukumu la kuwatoa nimepewa mimi, kwa sababu baadaye nyinyi mkiwa mtaani mimi ndo naonekana mbaya. Jinako wewe mtu mwema, na Bi Rose wewe, Madam Rose wewe ndio uonekane pia mtu mwema, lakini huwezi amini, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Naomba niseme kwamba watu ambao wanayaga ya mashindano, najua hii nafasi ya roho mbaya nimepewa mimi kwa sababu watu wananiita mnyama mnyama, but I'm not that kind of mnyama guys. Naheshimu tu talent. Kinachokuchekesha nini? Mary Wise, umeaga mashindano, sogea mbele.
Bwana Martin Gondwe, mashindano umeaga. Beatrice Mgaya. So nyinyi ambao mmeaga mashindano, nataka ni advice kitu kingine. Kila mtu amefikia hapa kwa sababu huko nyuma tulikotoka alionyesha talent, lakini hapa tumefikia kikomo, lakini mnaweza. Asanteni, mnaweza mkaenda.
Okay, tumesema kwamba wengine wataaga mashindano leo, lakini kuna watatu ambao watabaki kwenye nafasi za uangalizi. Yani probation, bado tunawaangalia.
Probation.
Wa kwanza ni Prince Ben, sogea mbele. Wa pili ni Mubez, sogea mbele, na Omari Bula. Haina maana kwamba mmefanya vibaya, mmefanya vizuri sana, lakini tumekubaliana kwamba lazima waliofanya vizuri zaidi wapate nafasi na waonekane. Bula, wewe tatizo ni choice za nyimbo, kwa hiyo kuwa makini. Tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara kwamba tunasema tunapoelekea ni kugumu zaidi, kwa hiyo hutakiwi kufanya kitu cha kawaida. Mubez, umeingia kwenye best loser kwa sababu tu wengine wamefanya vizuri zaidi, sio kwamba wewe umefanya vibaya. Prince, wewe siku zote umekuwa ukifanya vizuri, lakini leo tu wajanja wamekuzidi. Wajanja wamefanyaje? Wamekuzidi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tunapopata nafasi nyingine ambayo ndo nafasi tuko kwenye probation, tufanye vizuri jamani.
Okay. William Mseti, sogea mbele. Nelson, sogea mbele. Na Black Wolves, sogea mbele. Nyinyi bwana ndo mmetoka kabisa, yani nyinyi ndo hampo kwenye mashindano kabisa. Eh bana, nyinyi ndo mmeshinda, nyinyi ndo washindi wetu wa leo kuelekea kwenye fainali.
Big up, big up, big up, big up.
Tujipigie makofi.
Black Wolf kama waaminiamini hivi. Congrats guys, meet you to the finale.
You need talent. Yeah.
UnitalentShow.
Nelson, hongera sana kwanza.
Asante sana. Yeah.
Nini siri ya mafanikio ama nini siri ya wewe kuweza kuingia kwenye finali? Pengine ni mazoezi ya kutosha ama pengine ni confidence tu ama una urafiki wa karibu na majaji, eh?
Hapana, lakini mamangu huwa ananiambia hivi kwamba duniani kiwe kikubwa au kidogo, kila kitu kinahitaji extra effort. Ukitia juhudi kwenye chochote unachokifanya, lazima upate matokeo mazuri. Usitegemee kwamba hata mtu anayetoa hongo tayari ile ni effort, kwa sababu bila hongo huyo mtu ambaye umemtegemea akusaidie hawezi kukusaidia. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unahitaji duniani, kiwe kikubwa au kidogo, lazima utie juhudi ndani yake za kutosha ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufikia pale unapotaka.
Big shout out kwa mama. Mama, neno yako leo yametia maana. Bwana, asante sana kwa kuburudika ambaye unatazama University Talent Show kupitia TVE. Hii ni kitu ambacho kimefanyika kwa siku ya leo, kimevutia watu, pengine kimewahuzunisha pia baadhi. Endelea kumsupport ambaye mshiriki wewe unahisi ama unatamani aichukue ile milioni 10. Inawezekana akawa ni dada yako, inaweza akawa ni brother yako, jamaa wako, ndugu yako, mwanafunzi mwenzako, lakini pia lecture ambayo unatazama kile ambacho umemwagiza mwanafunzi wako aje kukupresent leo, utaenda kumpa assignment nyingine kumwambia kwamba sasa kwenye finali hakikisha kwamba chuo chetu kinachukua hiyo milioni 10. Asante sana bwana, mpaka next time muda na wakati kama huu. Hii ni University Talent Show hapa hapa TVE, ni kila Jumamosi saa 3 kamili, safi kabisa. Naitwa Official Jivas on Instagram, unaweza kuniita Conductor. Asante sana, bye bye, sina la ziada.